Bali mwito kuanzia leo, makusudio ya Mungu ikaweze kufanyika katika maisha ya Mungu. Katika ile nafasi, neema ya Mungu ikaweze kunisaidia, ikaweze kutimiza kulingana na neno lake. Mungu abarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Rael Mgua. Nashukuru.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nichukue tu nafasi hii nimshukuru Mungu. Haijakuwa kawaida kusimama katika madhabahu haya. Imetugharimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa magoti. So kile kitu tu nitawaambia. Najua kuna mtu labda amekaa anasema tu mbona singechaguliwa. Mwito si kazi rahisi, ni kazi ambayo tumejitwika, na kitu tu nitaomba kanisa generally mtuombee na mtuombee, kwa sababu ni kazi ambayo inahitaji ujuzi, na tunaomba tu Mungu akatuwezeshe ili tukaweze kupata ujuzi na tufanye kazi na pia tuwasikize. Na mimi niko tayari kuwasikiza. Ninashukuru pia Mungu kwa baba yetu kuniteua kama deacon. Si kitu rahisi, si kitu tu ati nitakuja. Kuna watu nitabeba mizigo yao hapa, kuna watu nitatembea na wao hapa. Kwa hivyo muendelee kutuombea. Wakati mnatuombea na sisi pia tunawaombea. Na pia nashukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha. Niko na familia yangu hapa, nimetembea na mke wangu, ingawaje amekuja akiwa amechelewa, lakini amekuja. Najua watu wengi wanasemanga, "Ai, Felix uko na mke?" Na najua labda kuna mtu alikuwa amenifinyia labda jicho, kama ulinifinyia ni huyu mwenyewe. Ubarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu ni ngumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tushikane pamoja. Mimi ni mzee kanisa. Bibi yangu ni Salome. Sasa yako kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tushikane pamoja, tuendesane vile kunaenda. Msikae mkisema no, sijui mara nini nini. Tushikane pamoja kabisa. Alafu unaona huyu mchungaji vile amesimama hivi.
Yes.
Tukiongea kitu tufanye vile tunatakikana. Isikuwe kama mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Sawa? Nataka tushikane pamoja tuone kenye. Hata hatutaki hata ati anaenda tukiwa hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mmenishika vile ninaongea hapo mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tushikane pamoja tuone huyu mchungaji kunaenda aje. Hapo mahali tuangalie kabisa. Hata huko Katimo nitafika huko nitawachokora sawa sawa. Sitaki mchezo. Ya mwaka jana hiyo tusahau. Nataka huyu pastor tuone vile kunaenda. Ndio tujue huyu mchungaji naye natakana tumuangalie sana.
Yes.
Si ati yeye aenda ajinunulie sabuni, si hapana. Nataka hiyo mtindo ikwame. Umenishika hapo mahali?
Amen.
Bariki na hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nilikuwa mmoja wao. Sijawahi fanya kazi ya Mungu kwa kanisa, lakini neema yake inanitosha. Bwana asifiwe. Neema yake itaniongoza mpaka siku nitaanza hadi nitakapomaliza. Majina naitwa Veronica, mbarikiwe.
Amen. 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 Wapigie makofi. Basi, mtasimama mwangalie huko sasa.
Sasa nataka niseme haya, mashemasi ambao wamethibitika hivyo haya nimewafunza na haya yote mmemaliza. Sawa sawa. Mimi naamini tuko hapa na tutaweza kufanya kazi pamoja, na ninaamini kwamba nyinyi ndio macho yangu na nyinyi ndio macho ya Mungu, si ndivyo? Kwa hivyo ningependa kwamba kuwaona tayari kazi ya Mungu inasonga sawa sawa. Kwa hivyo ninashukuru sana. Niko hapa na viongozi 12. Viongozi 12. Kwa hivyo nikikuhitaji hata katika mkutano jifahamu. Nimekuambia ni vizuri tu kujifahamu. Oh, 14, good. Asante, hiyo ndio uzuri wa kuoa. Sasa unaona ninge 14. Kwa hivyo tunashukuru, na kuna viti ambavyo tunataka ziendelee, kama upande wa ushirika hatujaweka mtu, ndivyo? Ushirika, na nilikuwa naomba kwamba upande wa ushirika kwa sasa nilikuwa nimeongea na dada yangu Salome na nikawa nimwambia chochote kikipatikana lazima ni afanye. Kwa hivyo nashukuru sana hiyo kiti ya ushirika, wakati tutapanga iendelee. Kwa hivyo yeye ndiye ataisimamia, si ndio? Kwa hivyo yeye ndiye atakuwa Salome, yeye ndio atakuwa kiongozi wa ushirika, na naamini mambo itakuwa sawa. Lakini upande wa evangelism naamini kwamba tukiwa tumeshikana na Pastor Simio na wengine ambao tuko na intercessor. Najua intercessor ndiye anamonitor kanisa yote kwa sababu ya uombezi. Kwa hivyo inabidi kwamba kila mmoja awe muombezi ndio afaulu kazi yake ikuwe rahisi, si ndivyo? Kwa hivyo pia nilikuwa mumefanyika kuwa shemasi. Tuko pamoja? Oh. Sawa sawa. Sasa nawaagiza wapendwa ambao mmefanyika kuwa shemasi, soma neno la Mungu kwa kulichunguza na kulielewa, ndilo litakalo kufanya kuwa mtu wa dhamana. Maana mitume wakiongozwa na Roho Takatifu waliandika katika Wakorintho mlango Wakorintho wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 8 hadi 16. Shemasi na wawe wastahilifu, si wenye kauli mbili. Na najua nyinyi ni wa kauli moja, si ndio? Sio wa kauli mbili. Ni wa kauli, ukuwe na kauli kama ni no, kufa na no. Kama ni yes, kufa na yes. Si ndivyo? Si watu wa kutumia mvinyo sana. Mvinyo sana ni kuonyesha kwamba kuna wengine hata sio hata ukunywe pombe, wengine wanakaa walevi na wajalewa. Maneno ambayo wanatoa to. Kwa hivyo pia unaochunga sana katika usemaji wako, si ndivyo? Si watu wanastamili, wanatamani fedha ya aibu, wakishika siri ya imani katika dhamiri safi. Kwa hivyo wengine labda unaingia katika hiyo kitu ukifikiria labda utalipwa, si ndio? Lakini haikuji hivyo. Na pia tusisoee sana kwenda, unapata mtu anaenda anafanya mambo ingine ya kufuta wengine Pesa kama biashara, hiyo isisikike katika kiongozi wangu. Pia kwa maana watendao vyema kazi ya shemasi hujipatia taraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu, si ndio? Na pia nawaagiza ninyi wapendwa wa Mungu ambao ndio hawa wahuduma wanaohudumia kwamba wanaohudumia kwamba msimame nao mkiwatia moyo, mkiwaombea na kushirikiana katika kila jambo njema watendalo, na baraka za Bwana za Mungu zikae nanyi nyote pamoja na wahuduma wote mnapofanya ufalme wa Mungu kupanuka, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Mtu atupatie wimbo kidogo, mama mchungaji. Ndio maana nilikuwa nakuhitaji hapa, sasa kazi yako ndio hiyo. Yes.
Acha tuabudu. Twasema asa, twasema, twasema asante, ewe Mungu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu.
Wamishonari au wainjilisti na walimu na madeacons, mama kanisa, youth leader, karani, Sunday school elder, intercessor, mothers wote. Ninajua kwamba mmeitikia kufanya kazi hii, na ninaamini kazi hii itawapa matunda na itakuwa mzuri sana katika maisha yenu. Kwa hivyo nataka kabla sijafika mahali, ndugu wapendwa, mwaelewa vyema kwamba jukumu kuu ambalo tumeachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo ni kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu Tayari. Na leo hii sisi kama wahuduma wake tunawatuma ama sisi kama mhuduma wenu ninawatuma na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kila mmoja aseme amen. Tupatie wimbo.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu.
Na kuagiza mbele ya Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karibia, kemea na kuonya. Toeni hao watoto hapo, toeni hao watoto hapo tafadhali, toeni hao watoto hapo tafadhali, naomba tu. Sawa sawa. Lihubirini neno, uwe hodari, uwe tayari wakati kufao na ukufaao, wakati usio kufaa. Karibia, msikie, kemea na kuonya kwa uvumilivu. Hii kazi inahitaji uvumilivu bwana. Wote na mafundisho, maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata njia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Sema amen. Kwa hivyo ninajua hayo mtayafanya.
Pokea sifa zetu Baba, pokea sifa zetu Baba, pokea sifa zetu Baba, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu.
Kwa hivyo nataka niwaulize haya, mmekubali kuwa watu wa kuonya, kukemea, kufundisha? Mnakubali haya eh? Sawa sawa. Mnakubali kuwa wavumilifu katika kazi hii? Mnakubali kufanya kazi hii bila upendeleo? Kama mnakubali kwa hayo, Na mimi nitawaombea, kuwatia moyo, kupeana ushauri unapohitajika na kusimama nanyi kwa njia yote ile, jinsi Mungu atakavyotuwezesha. Sema amen. Eka wimbo.
Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema Baba, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, hakuna.
Nataka mama ukuje uniletee hizi vitu. Wine haitakuwa wine tena, itakuwa damu ya Yesu, na mkate haitakuwa mkate tena, itakuwa mwili wa Yesu Kristo. Na mnapopokea hii, mjue kwamba mtakuwa mnaikumbuka na itawasaidia kufanya kazi ya Mungu kwa njia inayofaa katika jina la Yesu, si ndio? Kwa hivyo nataka mko tayari? Si tuko tayari? Sawa sawa. Kwa hivyo lazima tufanye kulingana vile tunaelekezwa. Kwa maana mimi nilipokea kutoka kwa Bwana yale niliyowapa ninyi, kwamba Bwana Yesu usiku ule alipotolewa alitwaa mkate akashukuru. Baba, katika jina la Yesu ninashukuru mkate huu, na Bwana napoitumia uitakase, uikomboe, iwe mwili wako uliodungwa misumari, ili sisi tupate hai, tuwe huru ya kutumika katika kazi yako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu, maana kila mlapo mkate huu na kunywea kikombe hiki, mnatangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kikombe hiki, kwamba sio tena kikombe cha waini, bali ni kikombe cha damu yako iliyotiririka msalabani. Napoitumia itakase, ikomboe na iweke mtu huru kwa ajili ya kazi yako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nimetengeneza hivi ndio ujue mnapokula pamoja kwa kikombe kimoja, walevi wanakunywa kwa kikombe kimoja, inaonyesha upendo wao, si ndio? Kwa hivyo hata mimi nimeandaa hivi kijua kwamba hii ni njia ya kuweka pamoja mawazo yetu na kula pamoja, na itakuwa mzuri mtu kuona mwingine kama yeye. Wacha nishukuru. Baba, ninapopeana jina lako liinuliwe, lipewe sifa, likaweke huru, wakaone Bwana umewatendea, wakaone ukuu wako, wakaone utakatifu wako, kwamba wape nguvu kikombe hiki Sio tu kikombe cha mchezo na sio tu mwili wa mchezo, bali Bwana tunajua kwamba tunaponywea pamoja, Bwana kuna kitu unawafanyia na unawapa nguvu. Wasiojazwa na Roho wanajazwa na Roho, walio Bwana dharaulika, heshima zao zinaongezeka, kwa sababu wewe ni Mungu. Wanapokula uipokee na uwapokee, ili waonyeshe njia, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante.